Kenyans wa Kenya, haki si tutafika mbinguni kaa tushachoka? Hii naambia tutafika mbinguni kaa tushachoka kila mtu. Especially hao wanawake wenye wako Saudi, mimi nashindwa wanawake wenye wako Saudi kwani wako na nini yenye watu au wengine wenye wako hizi Gulf countries, Iraq, Oman, Kuwait, Lebanon, Dubai, Qatar yenye hawana? Wanawake wa Saudi, wasichana wa Saudi. Saudi Boarding High School inaitwaje? Something like that. Saudi Girls Boarding High School. Si mko na mambo? We, ni juzi tu mlidunga kamati ya roho chafu nini? Mlimdunga RIP. Hebu sikiza venye huyu msee kamati ya roho chafu anasema.
Kujirudia. Naongea na wasichana wako Saudi Arabia and it's for the last time, sitaki kujirudia tena kama mtoto. Ukiwa uko na haja na kamati, enda kwa kaburi yake ukamuulize, ukamtafute huko. Nyinyi ndio mlibeba jeneza mkapeleka kaburini na mkamzika. Huko mlimzika, enda mtafute huko. Wacha kukuja kwa inbox yangu, wacha kusumbua marafiki yangu, wacha kushinda mkiuliza Mariam maswali za ujinga. Kama uko na shida, unajua kule unastahili kuenda. Kama unataka kamati, unajua kaburi yake mahali iko. Muende huko mlimzika, muende huko mkamtafute huko. Sina biashara hata moja na mtu yote ako Saudi Arabia, hata salamu ya Mungu sitaki. Enda mtafute kamati kwa kaburi yake kule mlimzika, umuulize hiyo maswali unataka huko. Wacha kukuja inbox yangu, wacha kuenda mkisumbua marafiki zangu kwa inbox. Tuheshimiane. Hata salamu ya Mungu sitaki ya mtu yote ako Saudi Arabia. Kama unataka kamati, unajua kule kaburi yake iko, muende huko.
So after kumdunga RIP wengine hamkuridhika. Si sasa imagine huyu kamati ya roho chafu, mimi tangu nikuje Gulf nimeona huyu kamati akicome through. By the way amekuwa akisaidia especially mademu wenye wako Saudi, amekuwa akiwapigania sana. Remember this guy hayuko Saudi, ako Bahrain, lakini ameishi akitutetea watu wenye tuko Saudi. Niliona watu wengine akipeka sijui hiyo, sijui mtu mwenye anategemea binadamu, sijui nini amelaaniwa, sijui nini. Sasa mnaenda kufanya nini ni box yake? Mnaenda kufanya nini ni box yake? Sababu nyinyi hamtegemei binadamu. Tumelaaniwa wenye tunategemea binadamu. Si mumuache. Si mumuachane na tuna yeye. Huyu mtu amekuwa akitutetea lakini hatufanyi nini? Hatuoni. Amekuwa ni voice ya watu wengi hapa nje. Amekuwa akipigania watu wengi hapa nje. Of course sisemi kama yeye ni mzuri sijui nini. Binadamu ni binadamu. Before hata uamue kufanyia mtu kitu, hebu fikiria tu, hebu fikiria tu, kaa chini ufikirie tu. Lakini hata kama, hebu kumbuka, hata kama ako na mabaya 1000 plus. Hebu kaa chini ukafikirie, lakini si wakati fulani alisaidia mahali fulani. Before ufikirie kuamua kufanya vile mlimfanyia ama vile tulimfanyia. Sababu sasa acha nichieke ndani, sababu pia mimi niko Saudi. Acha basi nichieke ndani. Hatukumfanyia yule mwanaume poa. Makosa iko kwa binadamu, lakini that was not the right way ya kwenda kudunga mtu wa RIP. Hebu niambie familia yake na remember internet doesn't forget. Mitandao hii, mitandao tunatumia saa hii, ule ujinga wote yenye tunafanya hapa itabaki hapo. Kisasi chetu chenye kitakuwa kinatoka nyuma kitakuja kuipata hapo, huu ujinga ya tunafanya. Niambie, huyu ni baba ya mtu, huyu ni brother ya mtu, huyu ni mtoto wa mtu, huyu ni cousin ya mtu. In short, huyu ni mtu mwenye ako na watu wake, ako na familia yake, ako na friends zake. Niambie, wakati mnamwekea rest in peace, mnawekea hii tabia iko Gulf, more especially Saudia. Yaani the moment mtu ametukosea kidogo tu hivi, rest in peace. Rest in peace. Ati sijui tulikuwa tunakupenda sijui nini, na hiyo song yenye mnapendanga.
By the way, mi hata nikikama across video ya mtu mwenye amefanya sijui alikosea mtu akadungwa rest in peace, sijai simama kusikiza nini ilikuwa inaendelea, na sijai fikiria kucomment. Huwa napita tu, napita nikienda. Yaani hiyo ndio imekuwa ikitrend siku hizi. Mtu anakukosea, mnakosana na mtu kitu kidogo tu hivi, rest in peace. Na itakuwa, na unajua haitakuwa, it will never be wonders wakati umedunga mtu RIP na utangulie kukufa umwache akiwa hai. Mnasumbua hizi familia za watu wenye mnawekeanga rest in peace na ilhali mtu ako hai. These families wanakuwa sijui wanakuanga traumatized. Mtu huyu ni mtoto wa mtu mmedunga RIP hapa, mamake atakuwa amekaa mahali fulani. Anajifikiria aje? Hebu acha tufikiriange before uamue kufanyia mtu kitu kibaya. Hebu fikiria yeye, kuna mahali pia hakuna mtu mwenye ako useless kwa hii dunia. Ndio maana nasemanga hata kama wewe ni mbaya aje, hakuna mtu mbaya hii, hakuna mtu mwenye ako useless kwa hii dunia. Hata kama wewe ni mbaya aje, still wewe ni mtu wa maana because you can be used as a bad example kwa watu wengine. Unaambiwa unatumika kama bad example kuambia watu usikuje kukaa kama mtu fulani. Hakuna mtu mwenye ako useless kwa hii dunia. Huyu mwanaume watu wenye amesave, watu wenye amesave kutoka kwa mikono ya Waarabu, watu wenye ametetea kutoka kwa nyumba zenye hazikuwa, watu wenye walikuwa wanapitia dhuluma kwa manyumba za Waarabu, watu wenye ametetea wako hapo nje. Na still na haitakuwa kitu funny, na haitakuwa sijui tuseme haitakuwa kitu cha kushtuka upate hata mtu mwenye pia amefanya nini, amesaidiwa na huyu kamati ya roho chafu, pia yeye ako hapo, ako kwa hiyo group ya kumdunga RIP. It's high time. Sana sana hii country yenye inaitwa Saudia. Sijui ni nini kuna, sijui shida yetu ni nini by the way. Sijui shida yetu ni nini. Hapa ndo kumejaa visanga, visanga. Hadi unashindwa kwani hao watu, hao wasichana wengine wako kwa hizi countries zingine, wao si wasichana? Ni nini hawana yenye tu, ni nini tuko nayo yenye hawana? Si wanafanyia pia Waarabu vile sisi pia tunafanyia Waarabu. Mi nashindwa, ni pepo iko katika hii country ama ni nini? Yaani tuko na katabia fulani, katabia kenye kako common hadi unashindwa tumezaliwa na mwanamke mmoja ama ni aje? Niambie hao watu wenye walifanyia huyu kamati ya roho chafu hivyo. Ako kalikuwa ni kagrupu ka watu wachache tu. Niambie hadi innocent people wenye walikuwa wanahitaji msaada. Niko sure 100% kuna watu wenye angekuwa amesaidia wenye wako kwa shida saa hii. Lakini saa hii kuna wakati mwingine tena mlifanyanga ujinga kwa hiyo. Kuna wakati mwingine pia mlimfanyanga hivyo. Pia akasema amewaachilia. Sijui nani alienda akamuongelesha. Akajaribu kuongeleshwa, akaambiwa sijui alichokibariki Mungu sijui hakuna wa kukilaani tena, akarudi. Tena saa hii mmemfanyia hivyo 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 tu. Hata kama ni wewe, hata kama ni wewe. Remember hata watu wenye wanamcontact saa hii akimwambia mimi natoka Saudi. Maybe those people are innocent. Those people are innocent, hata wajui ni nini ilikuwa inaendelea. Kila kitu chenye unaona ni kibaya, remember kiko na dhamani kubwa kwa mtu mwingine. So achanga kuona, achanga kuchukulia vitu zingine simple simple hivi. It's high time to change. Wasichana wako Saudi, wamama wako Saudi, Saudi girls boarding secondary school. It's high time tufanya nini? To change. Tunafaa kubadilika.
Ni vibaya sana. By the way, ni vibaya sana. So sad. After all, I have nothing to do. Sina cha kufanya. Sina cha kufanya. So tunafaa kubadilika guys, to change for the better. Okay? Huyo ni mtoto wa mtu. Hebu imagine huyo ni mtoto wako alifanyiwa hivyo. Hebu imagine huyo ni babako alifanyiwa hivyo. Hebu imagine huyo ni bwanako alifanyiwa hivyo. Faini hicho kiatu sometimes. Ile njia yenye utafikiria pia, ile njia yenye utasikia pia yeye ndo alisikia. Acha tu avoid hizi vitu zenye tunafanyanga peti peti zinatuletea shida. I hope tumeelewana guys. Otherwise, thanks for listening to me. Thanks for watching me. Consider subscribing guys to this channel. We are rolling to 1,000 subscribers. Otherwise, nawapenda guys. Let's meet in our next video. Bye. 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 Love you.